Mwambia mama
Nimuombee kwa nini?
ana ndoa.
Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukuongoza, anaendelea kupigania kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja, na kama sijakupeleka moja kwa moja, kama huja like video hakikisha umelike, na kama huja subscribe hapo chini hakikisha umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke kwa huyu anayejulikana kama Ezekiel Odero. Ameweza kutembelewa na kijana mmoja ambaye alikuwa akiweza kuzungumza haya mazungumzo ya ndoa. Unaona mtazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Nataka nikuwekee video na kisha uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka nimekuambia kwamba kama huja like video hakikisha umelike, na kama huja subscribe hapo chini hakikisha umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Nataka ukasikize hii video kuanzia vile ilianza hadi mwisho, then uniambie pale kwenye comment section vile alikuwa akiweza kumwataka pia William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Then uniambie pale kwenye comment section. Nataka ukatazame vile alikuwa akiweza kumwattack the rais wetu pale mwisho mwisho, then uniambie pale kwenye comment section. Hebu tazama.
Pole, nisamee. Hana ndoa. Na shida gani tena? Umesema nimuombee mam na familia. Familia yao ina nini?
Uchawi.
Familia yao iko na uchawi. Inakaaje hiyo uchawi? Hiyo uchawi imefanya nini?
Imeroga mama ya mama akakuwa mgonjwa.
Anaugua nini?
Mama ndo anajua.
Lakini hii ya kwamba mama hana ndoa, hiyo unajua. Hana ndoa.
Ana ni talaka.
Baba yuko? Baba yuko? Hayuko. Mnaishi peke yenu?
Ndio.
Asante, nitafanya hivyo. Unaitwa nani?
Samuel Muia.
Unalia? Samuel. Unasikia uchungu? Kwa nini? Samuel, kwa nini unasikia uchungu? Unataka nifanye nini?
Jumana tuna baba
Hamna baba. Unatamani babako. Unatamani baba arudi. Ndio unasikia uchungu. Nitamrudisha. I promise you. Nitamrudisha.
na nyota.
Ha?
Nyota yangu.
Nitakurudishia pia. Samuel, uko na miaka mingapi wewe? Uko na miaka mingapi?
9
9. Class ngapi?
3.
Mami, huyu mtoto atakapokuwa na miaka 18 utamweka wapi?
Okay, amekuwa akilia kwa muda mrefu. Yeye huwa anashinda kuku kuocha. Amekuwa saa zingine anasema hakuli.
Si utupe sauti hata kama hutaki kusikia.
Amekuwa akisema saa zingine hakuli, anaomba tu tupate fare tufike hapa Nairobi.
Mnatoka wapi? Sasa saa zingine hakuli.
Hakuli mpaka anasema analala nje akiwa amefunga tu, aombe tupate fare tukuje tufungue.
Nani anafunga na kuomba? Nani anafunga?
Yeye mwenyewe
Samuel, huwa unafunga
Ndio.
kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Naweza nikakaa hapo usiku,
Kuanzia asubuhi mpaka usiku.
lakini mama anakataa.
Hataki ufunge. Hautumii breakfast. Ukifunga hautumii breakfast, lunch.
Situmii.
anaweza amua alale nje, analia alale nje, aombe
Nje wapi?
nje ya gate, nje ya plot that is.
Saa zingine unaamua unalala nje. Kwa nini?
Nataka tu nifike unirudishie nyota.
Ha?
Unirudishie nyota.
Ya nini?
Nataka kukua kama wewe.
Kwani mimi nina nini?
Mtumishi wa Mungu.
Uzuri wangu uko wapi?
Kama Mungu angekuchagua hakuna mwenye angesaidika.
Uko na miaka mingapi wewe?
9.
Mshawahi kuona mtoto kama huyu tangia mzaliwe? Hata mimi niko na watoto, lakini huyu ako na umri mkubwa kuliko wao, na mwingine ako na miaka 16. Sasa unataka kusaidia watu kama mimi,
Ndiyo. Ndiyo.
ni sawa. Wakati tunatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, umwambie Yesu, mimi nataka kuwa kama Ezekiel, atakupa.
Amina.
Thank you my friend. Chukua hii, usitupe na usipeane kwa mtu.
Thank you.
Itaanza kufanya kazi ukiwa na 37, sawa? Ukiwa na miaka mingapi?
37.
Itaanza kazi kukulinda. Usimpe mtu, hata ikipotea usijali. Itakaa ndani yako.
Asante.
Kuna watu wamezaliwa dunia hii. Huyo pia ni mtoto wa mtu, miaka 9. Yaani ako na akili ya kiroho kuliko hata baadhi ya wachungaji ninaolea. Hata wachungaji walio na makanisa hawezi kulilia roho hivyo, hawezi. Utamsikia, oh, itakuwa tu, itakuwa tu. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana.
Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana.
Kwa nini nimempa mpaka wakati ako na 37 years? Sababu wakati huo kutakuwa very dangerous. Nitatamani afikie mahali ambapo hawezi akashikwa akashikika, hawezi akatafutwa akapatikana, hawezi akawindwa akauawa. Maandiko yanasema, na malaika akamwambia Yusufu, chukua mtoto umpeleke Misri umfiche huko. Kitambo afikishe 37 years, wote waliopangwa chini ya jua kumuua watakuwa washakufa, alafu aamke.